Juu ya wachezaji ambao wataorodheshwa na wachezaji ambao wataachwa. Kikosi umekitazama vipi? Kimekuridhisha?
Ya, kimeridhisha kwa asilimia kubwa sana. Hata waliotoka pia wana deserve kutoka na hata waliobaki wana deserve kubaki. Kutokana na nini? Kutokana na performance ya msimu mzima ambao umeonekana. Hao kina Harry Maguire kupanda na kushuka kwa upande wa kiwango chao. James Maddison ni mchezaji ambaye ametumikia majeraha kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna idadi kubwa sana ya wachezaji ambao wamebaki walitokana na performance ambayo ilionyesha kwa kiwango kikubwa. Kelele kwa upande wa kikosi cha Uingereza au cha England haijawahi kupungua au haijawahi kutokuwepo, kwa sababu vyombo vya habari vingi vya Uingereza vinajua sana kutengeneza story ambazo zina gumzo au zinaleta maneno mengi kwa baadhi ya wachambuzi au kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia mpira wa miguu. Nimekuwa ni kawaida yao, wanajua kupromote vitu vyao na pia wanajua kuleta story ambazo zinaweza kuzua utata. Kwa upande wa wachezaji ambao wameitwa na wamesalia kwa upande wa michuano ya Euro ambayo inaenda kuanza tarehe 14, kwa binafsi kwa upande wangu mimi sina mashaka nayo kabisa, kwa sababu watakuwa wamekaa benchi la ufundi, washauri na watu ambao wanajua nini ambacho wanataka kukifanya kuelekea hayo mashindano ya Euro. Ndio maana wakawaondoa hawa ambao wameondoa na wakabaki na hawa ambao wamebaki, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji ambao wamebaki wachezaji wenye madaraja makubwa sana ya ubora na performance kubwa sana ambayo wameweza kuionyesha. Cole Palmer, mchezaji bora kijana kwenye ligi kuu nchini England. Kobbie Mainoo, mchezaji ambaye ameonyesha talent kubwa sana kwa muda mfupi toka apate nafasi katika kikosi cha kwanza, hasa msimu huu mwezi wa 11, mwezi wa 10 mpaka msimu unamalizika, ni mchezaji ambaye amekuwa tegemeo haswa katika kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo gusa mchezaji mmoja mmoja ambaye ameanza, Ollie Watkins, angalia performance yake, ni mchezaji ambaye ameonekana kwa bora katika kikosi cha Aston Villa, si tu kuonekana katika kikosi cha Aston Villa, nenda katika namba, amekuwa mpigaji pasi bora wa mwisho assist kwenye ligi kuu nchini England. Nenda gusa kila mchezaji ambaye ameitwa katika kikosi cha England, waliosalia wameonyesha kitu cha ziada kwenye club zao. Kwa hiyo si kwamba waliobaki ni wabaya, lakini taifa la Uingereza, vyombo vya habari vya Uingereza vimekuwa na huo utaratibu wa kuanzisha mijadala ambayo inamletea sana shida mwalimu, si kwa upande wa timu ya taifa hadi kwa upande wa club.
Msako wa bingwa 2024 wakilisha kitaa.